Raylisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Karibu sana mwanafamilia wa Raylisha Online TV, ni kujuze taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zimeweza kuzifumbata kila kona, ikiwemo hapa nyumbani na kunako medani za kimataifa. Lakini hapa nyumbani ni taarifa kuhusiana na Simba Sports Club. Kumbuka kwamba siku chache zilizopita baadhi ya mashabiki walianza kumshutumu kocha Patrick Aussems kuhusiana na kile walichokitaja kwamba amekuwa akipata matokeo mabaya ambayo hayaendani na matakwa yao, ikiwemo kuipoteza FA, kupoteza Mapinduzi, kupoteza pia Sport Pesa ambako ni miongoni mwa makombe ambayo wenyewe walitaraji kwamba yangeweza kuchukuliwa na Simba Sports Club. Sasa wale mashabiki wa Simba ambao wanataka kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems atimuliwe kutokana na matokeo mabaya ambayo ameyapata hivi karibuni, hii itakuwa ni habari mbaya kwao. Pokeeni taarifa hii. Uongozi wa timu hiyo umesema kuwa hauna mpango wa kuachana na Aussems kwa sasa, kwani hauoni sababu ya kufanya hivyo na kwamba bado wanaridhishwa na utendaji wake wa kazi. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameviambia vyombo vya habari kuwa matokeo mabaya ambayo timu hiyo imepata hivi karibuni katika michuano ya SportPesa yasichukuliwe kama chanzo cha udhaifu wa kocha huyo. Amesema wakati Aussems amejiunga na Simba, uongozi wa timu hiyo ulikubaliana naye mambo makuu mawili ambayo alitakiwa kuyafanyia kazi msimu huu. Mambo hayo ni kuhakikisha Simba inatetea ubingwa wa ligi kuu bara, lakini pia kuiwezesha timu hiyo kutinga hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, jambo ambalo tayari ameshalifanya. Alichokibakiza ni ubingwa wa ligi kuu tu. Kwa hiyo bado uongozi una imani naye na hauna mpango wa kuachana naye kwa sasa. Hayo ameyasema Manara. Awali mashabiki wa timu hiyo walionekana kumkasirikia Mbelgiji huyo baada ya timu hiyo kufungwa na Bandari 2-1 katika nusu fainali ya michuano ya SportPesa siku ya Ijumaa. Moja kati ya taarifa ambazo zinakuja na naamini pia mashabiki wa Simba si njema kwao, walitamani labda wasikie kocha Patrick Aussems amefukuzwa, lakini moja kati ya taarifa zilizotokea pale Simba ni kuhusiana na bado viongozi wa Simba wana imani na kocha huyo wa Simba, na matokeo hayo si miongoni mwa matokeo yatakayosababisha afukuzwe, bali walichokubaliana naye kuingiza katika hatua ya makundi, na kitu ambacho tayari Simba wako kwenye hatua ya makundi kunako klabu bingwa, lakini pia kuchukua ligi kuu bara ambako na yenyewe pia bado haijafikia ukingoni. Kwa hiyo huwezi ukajua lolote linaweza likatokea, lakini pia malengo ya Simba si kumfukuza kocha, ni kuendelea kuwa naye na kudumu naye. Mimi naitwa Kevin Novat niliyekukaribisha kwenye taarifa hii, lakini pia kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii. Baada ya hapo tu unabonyeza kengele ambayo itakuja pembeni yako. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote mbali mbali zinazojiri nyumbani na kunako midani za wenzetu, tunazungumzia kimataifa, lakini pia kisiasa, uchumi na mengine mengi unapata sehemu moja tu, Raylisha Online TV. Kikubwa cha kufanya ewe mwanafamilia wa Raylisha ni kusubscribe, lakini pia hakikisha pia unawakaribisha wengine kwa ajili ya kuja kusubscribe. Asante na nikutakie wakati mwema wa taarifa zingine mbali mbali.